Kazi tunayoifanya kubwa kuliko zote hapa, kama ulivyosema Shekhe, ni kuwatumikia watu, na hakuna kubwa la kuwafanyia watu kama kuhakikisha ndani ya nchi kunakuwa kuna amani, kuna utulivu, kuna umoja katika jamii. Na hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya serikali ya umoja wa kitaifa kwa madhumuni ya kuleta utulivu ndani ya nchi, kwa madhumuni ya kuleta amani, ya kuleta umoja. Sina uhakika kama mnazo taarifa, lakini siku za nyuma hapa palikuwa pana vurugu nyingi. Tulifika sehemu ikawa watu hawazikani, tukafika sehemu watu wanaachana kwa talaka kwa sababu tu ya itikadi za kisiasa. Watu wanachagua misikiti, huu wetu, huu si wetu. Lakini alhamdulillah kwa sasa tunaona tuko pamoja, tuko wamoja, tunaridhiana. Hiyo haina maana kwamba hatuna tofauti, lakini tuna maridhiano. Cha msingi binadamu hamwezi kukaa bila kuridhiana. Kwa hivyo tunaridhiana na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi salama, na tunaomba iendelee kuwa hivyo. Nyinyi taasisi za kidini mna wajibu wa kuisaidia serikali, iwe katika mambo ya kuwapa watu mafunzo ya kiroho, kwa maana ya kuwafanya watu wawe waadilifu, na uadilifu ndio unaoleta amani katika nchi. Kwa hivyo tunashukuru sana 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 kwa kazi kubwa inayofanya na viongozi wetu wa dini wa kuwalea wananchi katika uadilifu, wa kuwalea wananchi katika miongozo ya kidini. Miongozo ya kidini ndio ambayo inamfanya mtu awe mwema. Lakini taasisi nyingi za kidini pia haziishii katika kutoa mafunzo ya kiimani peke yake. Wanasaidia pia katika kutoa huduma za umma, za jamii. Wako wanaochimba visima, wako wanaojenga skuli, wako wanaojenga zahanati, wako wanaofanya mambo kadha wa kadha. Yote haya yana lengo ya kusaidia serikali katika kutoa huduma kwa wananchi. Kuna maeneo yako mbali, serikali haina uwezo wa kuwafikia watu wote. Kwa hivyo kila tunapopata misaada namna hiyo tunashukuru sana na tunawaomba waendelee katika utaratibu huo wa kutusaidia.